Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, miongoni mwa mikoa ambayo upinzani umefanikiwa kupata walau jimbo ni pamoja na Kigoma. Kigoma mjini pale anaongoza Zitto Zuberi Kabwe, lakini pia kuna maeneo mengine ambayo wako madiwani wa upinzani. Shanifahamu. Sasa kuna taarifa ambayo inatufikia kwamba Katibu wa Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole amesababisha sintofahamu humo Kigoma katika swala zima la kupungua kwa mapato tofauti na vile ambavyo ilikuwepo kabla katibu huyo wa itikadi na uenezi wa CCM hajaenda kuvuruga mambo pale. Ni taarifa ambayo inatoka moja kwa moja Kigoma, inaletwa kwako kupitia Gilly Bonny Online TV, ya kwamba mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Kigoma Ujiji anaitwa Mwailwa Pangani anasema kitendo cha katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole kuingilia kati mgogoro wa manispaa hiyo na wafanyabiashara kimesababisha kushuka kwa mapato yaliyopitishwa na baraza la madiwani. Polepole alifanya ziara mkoani Kigoma mwezi Machi, ambapo pamoja na mambo mengine alisikiliza kero za wafanyabiashara wa masoko yaliyoko manispaa ya Kigoma Ujiji waliokuwa wakilalamikia kupanda kwa tozo za vizimba kutoka shilingi 15,000 hadi shilingi 50,000. Hivi karibuni Polepole amekiri kuingilia kati mzozo huo. Ni kweli huo mgogoro na ujua, chama kinapokuwa madarakani ndicho kinachotawala. Hata ukienda Marekani, Republic ya Trump, Donald Rais, akiwa anamaanisha Rais Donald Trump wa Marekani ndiye inayotawala serikali, lakini pale Ujiji kuna madiwani wanafikiri wana serikali yao, anasema Polepole. Hata hivyo, mkurugenzi wa manispaa hiyo wa Pangani anazungumza, anasema kwamba kiwango hicho kilipitishwa na baraza la madiwani kwa kufuata sheria ya utungaji wa sheria ndogo na kuwashirikisha wananchi. Sio kwamba hatujashirikiana na wananchi. Unajua Watanzania kusoma matangazo huwa ni tatizo, kwa sababu kuandaa bylaw, sheria ndogo, inaanzia halmashauri na kabla haijaenda kwenye baraza inakwenda kwenye kata na rasimu zinawekwa kwenye matangazo, ila wananchi wenyewe pingamizi mwato ili mwananchi mwenyewe atoe pingamizi kwa siku 21, anasema mkurugenzi huyo. Kwa hiyo ukikaa siku 21 haujapata pingamizi, inawezekana wananchi wengi wamesoma, inapita, ndio sheria inavyosema. Alisema kutopandishwa kwa ushuru huo kusababisha manispaa hiyo kuambulia 52% ya mapato tofauti na matarajio ya kufikia 100%. Amesema hata asilimia hiyo ameipata baada ya ofisi ya Rais TAMISEMI kutoa waraka ulioweka kiwango cha shilingi 25,000. Halmashauri ilipata shilingi 50,000 kwa kila chumba. Wananchi wakagoma, kesi ikaenda mahakamani, lakini serikali ikaingilia kati na kutoa suluhisho kwamba wafanyabiashara watoe shilingi 25,000 kwa kila chumba, anasema Pangani. Anasema mgogoro huo ulidumu kwa miezi 6 ambayo manispaa haikufanya chochote kutoka kwa masoko na hatimaye kuingizwa kutoza shilingi 25,000. Yeye Polepole alisema yeye hela ni nyingi, na wakati huo wananchi walishafungua kesi mahakamani itatuathiri, lakini afadhali kupata hiyo kuliko wakati ule hatukupata kitu. Mfafanua meya wa manispaa hiyo Hussein Ruhava anasema walianzisha juhudi za ukusanyaji wa mapato mwaka 2016 na 17 ili kuongeza mapato. Kwa hiyo tukapandisha bajeti kufikia shilingi bilioni 2.4 kutoka shilingi bilioni 2.1 iliyokuweko awali. Serikali kubwa iliyotuwekea mikakati ni idara ya mipango miji, hususan kodi za majengo ambako tulilenga kupata shilingi bilioni 1.1, lengo likiwa ni kuboresha miundombinu ya wananchi, Ruhava anasema. Hata hivyo, amesema iliyotokea mabadiliko ya serikali kwa kuchukua vyanzo vya kodi vya majengo. Kutokana na mabadiliko hayo, amesema waliamua kujielekeza kwenye masoko ambayo awali walitoza shilingi 15,000 kwa kila chumba cha biashara kwa mwezi. Kwa hiyo baraza lilitoa mapendekezo na kutunga sheria ndogo ili kukusanya shilingi 50,000 katika masoko hasa ya Mwanga na Kigoma na masoko mengine shilingi 15,000, 20,000 na 30,000. Anasema kutokana na mapendekezo hayo yaliyokusudiwa kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 1 na uamuzi uliopitishwa na madiwani. Hata hivyo, amesema malengo hayakufikiwa, hivyo waliishia kupata bilioni 1.4 kutoka kwenye vyanzo vingine. Kwa hiyo utaona kuna shilingi bilioni 1.4 ambazo zimesoma kwenye ripoti ya makusanyo. Ukiondoa chanzo cha kodi ya majengo, basi tungekusanya zaidi ya shilingi Ya 100%. Baadhi ya madiwani waliokuwa katika mkutano mkuu wa manispaa hiyo hivi karibuni walielekeza lawama zao kwa Polepole wakisema alitia chumvi kwenye mgogoro huo na kuisababishia manispaa hasara. Diwani wa Rubuva Chadema Omari Gindi alisema mgogoro huo ndio uliokuwa sababu ya kupata hati chafu katika ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG mwaka 2016-17. Tulipitisha makadirio hayo Februari March, akaja Polepole akatuvuruga akaondoka. Kimsingi hana nafasi katika utekelezaji wa serikali, lakini watumishi wa umma wanamwogopa sana. Diwani wa Kipanga ACT Wazalendo Musa Ngogolwa amesema kodi waliopitisha ilikuwa kisheria, lakini iliingiliwa kwa siasa. Ni masuala ya siasa na hayapo kiutaratibu na ni kosa, na imesababisha tupate hati chafu kwa sababu makusanyo yalikuwa chini ya kiwango, hatukukusanya kama tulivyotarajia. Diwani wa viti maalum wa CCM Mgeni Kaburu anasema Polepole alipofika hapa alipokea malalamiko ya wafanyabiashara, akamwagiza mkurugenzi afanye vikao na wafanyabiashara ili tukubaliane. Mwenyekiti wa wafanyabiashara Kigoma Ujiji anaitwa Juma Chaurembo anasema Polepole aliingilia mgogoro huo baada ya kumwomba. Sio kwamba wafanyabiashara wote ni CCM, ila tunapoona mahali kuna suluhisho lazima tuingilie. CCM ni chama tawala, kinaweza kutoa maagizo kwa serikali, anasema mwenyekiti huyo wa wafanyabiashara. Ofisi ya CAG imeipa manispaa hiyo hati chafu kwa miaka mitatu mfululizo. Hii ni habari ambayo inatoka Kigoma Ujiji, mabibi na mabwana, ikimhusisha Humphrey Polepole kuingilia mgogoro na mkurugenzi huyu, mgogoro ule wa wafanyabiashara na mkurugenzi wa mtendaji wa manispaa ya Ujiji anaitwa Mwailwa Pangani anasema kitendo cha katibu wa itikadi na uenezi CCM Humphrey Polepole kuingilia mgogoro kati ya manispaa hiyo na wafanyabiashara tayari kimesababisha kushuka kwa mapato yaliyopitishwa na baraza la madiwani. Wakati unaisikilizia hiyo na kopa hii, katibu wa mkuu huyu wa CCM naye anaitwa Dr. Bashiru Ali anasema atakayejihusisha na vitendo vya rushwa katika mchakato wa chama hicho tawala kusaka wagombea wake katika uchaguzi wa serikali za mitaa atapoteza sifa ya kugombea. Anatoa kauli hiyo alipokutana na wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Muleba na Biharamulo mkoani Kagera. Amesema kila kiongozi wa CCM atakayejitokeza kugombea uwenyekiti wa kijiji au mtaa lazima awe mwadilifu na mwaminifu. Anabainisha kuwa baadhi ya wagombea wanatumia majukwaa kupinga rushwa licha ya kuwa wanajihusisha nayo, ikiwa ni pamoja na kukiuka maadili ndani ya chama. Makatibu wa CCM kila ngazi, hata nyie msiwe wa kupokea rushwa kupitia majina ya wagombea wasiokuwa na sifa, lakini lazima kiongozi afuate miiko na ahadi za mwanachama, anasema Bashiru. Alitumia fursa hiyo kuzungumzia migogoro ya ardhi na kuziagiza halmashauri za wilaya hizo na nyingine nchi nzima kutatua migogoro ya ardhi kati ya wananchi na taasisi mbalimbali. Mwenyekiti wa CCM mkoani Kagera anaitwa Constancia Buhiye ameahidi kusimamia kanuni na sheria za chama hicho tawala kuhakikisha viongozi watakaojitokeza kuwania nafasi wanakuwa na uadilifu na waaminifu. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hizi mbili? Niambie hapo kwenye sehemu kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.